Kipindi kisichozidi masaa 4 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jijini Mbeya, baada ya kuibuka kwa sekeseke la kuvuliwa wanachama madiwani wa chama hicho, diwani mwingine wa kata Nsalaga aliyewahi kuwa naibu meya wa jiji la Mbeya Mchungaji David Ngogo naye atangaza kujiuzulu diwani na kuhama chama hicho. MbeyaYetuOnlineTV imemtafuta diwani huyo na kufanya naye mahojiano kama ifuatavyo.
Lakini nilikuwa diwani wa kata Nsalaga, na katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2017 nimekuwa naibu meya wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo tangu jana jioni nimetafakari, nimefikiria kwa kina kabisa, kwa hiari yangu mwenyewe kabisa, nimeona nijiondoe kwenye nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Nini sababu?
Sababu kubwa ni kupishana na viongozi. Unajua ile corrective responsibilities inapokuwa hamuelewani ndani ya wajibu wenu mlionao na kama viongozi, basi mmoja lazima apishe. Kwa hiyo tumekuwa na sintofahamu za kutokuelewana, sio jana zimeanza, lakini muda mrefu kidogo. Lakini tarehe 19 mwezi huu wa 7 ndio zilipoanza rasmi. Tarehe 19 mwezi wa 7, siku ya Alhamisi, tulitembelewa na ugeni mzito kabisa wa Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu katika kata yetu. Na mimi ndiye niliyemwalika. Na nilimwalika kwa kusudi jema, kusudi la maendeleo kwa ajili ya kata yangu, nikitambua kwamba yeye ni mdau mkubwa wa maendeleo katika jiji letu la Mbeya na nje ya jiji la Mbeya, akitembelea kata mbalimbali. Hajaanza leo, muda mrefu, kila mtu anafahamu. Kwa sababu hiyo, mimi baada ya kuona tunazo changamoto ambazo yeye anaweza akachangia kuziondoa zile changamoto, nikashawishika nimwalike kwa taratibu kabisa. Nikaongea na bodi ya shule ya Uyole Day Secondary School, nikaongea na WDC ambayo ndio naiongoza, yani kamati ya maendeleo ya kata. Tukakubaliana kwa pamoja, wakiwemo wajumbe wa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambao ni wenye viti wawili tunao kwenye ile quorum yetu, na wao wakachangia vizuri, wakakubaliana kabisa kwamba hili tufanye, na mmoja akasema lazima apate na zawadi. Kwa hiyo nikawa na furaha sana, tukafanya function ikafanikisha kabisa kuondoa tatizo la kutokuwezeka madarasa matatu toka mwaka jana mwezi wa 12 tumeshindwa. Wananchi kwa juhudi zao na wazazi wamejitahidi, wamejenga jengo la kisasa, lakini wakakwama sasa uwezo wa kuwezeka. Ndipo mimi nilipomuomba Dr. Tulia Ackson Mwansasu, naibu spika, akakubali kama anavyotembelea kata zingine zote zikiwemo za CHADEMA. Akaja tarehe hiyo tukampokea, akafanikisha, akatoa mifuko ya simenti 200, akatoa bati bandru 7 na chokaa. Fedha taslimu ni kwa ujumla wake ukiweka katika swala la fedha ni kama zaidi ya milioni 5 na kidogo hivi. Sasa wakati tunafurahia na tunamshukuru na kwa kusaidiana na wananchi na baadhi ya madiwani waliokuwepo pale, kumbe wenzangu viongozi wa CHADEMA katika kata wakawa wamekasirika, wakaweka kikao na hawakufika pahala pale. Hata yule aliyesema apewe zawadi hakufika, na alikuwa miongoni mwa watu walioweka kikao jioni ile tarehe 19, wakisema diwani huyu amefanya vibaya, kachafua hali ya hewa kwenye kata yetu na kadhalika na kadhalika. Sipendi kuyarudia sana. Sasa mimi najiuliza, hiki ndio chama ambacho kinaleta maendeleo? Kama viongozi wake wanadiriki kabisa kupinga mdau wanaoleta maendeleo ya elimu ambao wao wenyewe wameshindwa kuwezeka lile darasa, wanajua ni afadhali wananchi waone namna ya kufanya kuliko kuwa na uwakilishi ambao unarudisha nyuma maendeleo yao. Kwa maana ya uongozi wa CHADEMA katika kata ya Nsalaga Ambao umeninadi mwaka 2015 kwamba hili ni jembe litaleta maendeleo, litaondoa changamoto zote zilizopo. Labda nikukumbushe tu mtangazaji, kulikuwa katika kampeni na hoja kwamba huko nyuma kata Nsalaga iliwahi kukataa mabati ya mbunge fulani huko kwa sababu tu ya tofauti ya chama, na hawa ni viongozi wao walikuwa wanasema kwenye majukwaa, mimi nilikuwa nawasikiliza. Kwa hiyo huyu hatafanya hivi, na wakasema kwa kukataa yale mabati wameleta mzigo mkubwa sana kwa wananchi. Sasa hawa hawa leo wananishawishi mimi nikatae msaada wa Dr. Tulia Ackson. Hawa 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 na ni wale wale. Unafanyaje? Lazima upime kama mtu mzima. Lakini tunapozungumza swala la maendeleo ya elimu, hivi ni mtu gani anaweza kupinga mchango, yani fedha za kutatua matatizo ya watoto, watoto ambao hawako kwenye itikadi yoyote, ndio kizazi cha leo na kesho. Unawezaje kupinga kitu cha namna hiyo? Haijalishi pesa imetoka wapi. Plan A ilikuwa kuamua kwa dhati kwamba siwezi kukubaliana na viongozi ambao hawataki maendeleo kwa sababu tu za itikadi. Wananchi kwa ujumla wao wana fikra tofauti tofauti. Wao watapima na wao ndio watajua na watafikiri wao, siwezi kuwajibia watafikiri nini, lakini hili ndilo wazo langu na naomba wananchi wanielewe. Sababu kubwa ni hiyo. Kama unaonkaa katika vikao vya kuzuia maendeleo, hufai. Vikao vyote na wao wametuchagua kwa sababu ya kuleta maendeleo, na hasa maendeleo ya elimu kwa watoto hawa. Hawana dhambi yoyote hawa.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.